Naam, karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Hali ya taharuki ilitanda mapema hii leo asubuhi pale polisi wa Flying Squad walipojaribu kumtia mbaroni mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed nje ya jumba la Nation dakika chache tu baada ya kufanya mahojiano katika stesheni hiyo. Kukamatwa kwa Junet Mohamed na wanasiasa wengine wa CORD kumetokana na amri ya hapo jana iliyotolewa na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet kwa madai ya kutoa matamshi ya chuki na uchochezi. Mohamed Ali anaarifu zaidi.
Saa 12 za asubuhi maafisa wa Flying Squad walizingira nyumba ya seneta wa Machakos Johnston Muthama wakiwa na nia ya kumtia nguvuni siku moja tu baada ya mkuu wa polisi Joseph Boinnet kupendekeza wakamatwe mara moja. Wakili Harun Ndubi, seneta wa Mombasa Hassan Omar, miongoni mwa wanasiasa wengine walifika hapo mara moja na kuandamana na Muthama hadi makao makuu ya CID. Huku hayo yakijiri, katika jumba la Nation alipokuwa akihojiwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, kizaazaa kilizuka pale maafisa wa Flying Squad walipojaribu kumkamata kimabavu. Ilibidi wakili wake James Orengo, ambaye pia ni seneta wa Siaya, kuingilia kati, huku mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma akiwataka maafisa hao kufuata sheria. Msafara wote ulielekea hadi katika makao makuu ya CID, mahala ambapo mwakilishi wa kike wa Kilifi Aisha Jumwa alishtakiwa kwa madai ya uchochezi kufuatia matamshi yake ya jana kuwa Jubilee isingemteua Moses Kuria kwenye kamati ya ushauri ya IEBC. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed naye alishtakiwa kwa kusema kuwa iwapo mkuu wa polisi Joseph Boinnet hatomchukulia Moses Kuria hatua kwa kipindi cha saa 24, basi watapiga kambi katika afisi yake kutafuta majibu. Naye mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire ameshtakiwa kwa kumtuhumu rais kufeli katika majukumu yake ya kuonyesha ishara ya umoja wa taifa, huku akimtaka awajibike mara moja. Florence Mutua, mwakilishi wa kike kaunti ya Busia, alishtakiwa kwa kusema kuwa iwapo mkuu wa polisi atashindwa kuwachukulia hatua za kisheria wanasiasa wa Jubilee, basi ataongoza maandamano hadi kwa afisi yake na kuzua vurugu. Katika makao makuu ya CID, kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kinara mwenza Kalonzo Musyoka walifika hapa na kukashifu tukio hilo.
This is an attempt to cover up, serious cover up of what actually happened. We must call off this bluff because it's a major bluff. Instead of dealing with the culprits, they go for innocent wananchi who are legislators and then make it look like it is political when it is not.
Moses Kuria, mbunge wa Gatundu, Ferdinand Waititu wa Kabete pamoja na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri pia wanadaiwa kuandikisha taarifa na polisi. Hatma ya gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua bado haijulikani. Mohamed Ali, KTN Leo.
Naam, ni kutokana na taarifa hiyo ambapo katika sehemu yetu ya kauli yako tunakuuliza, je, ni jukumu la nani kukabili uchochezi humu nchini? Je, ni jukumu la nani kukabili uchochezi nchini? Ni NCIC, ni polisi au ni mahakama? Tuma jibu lako ukianza na jibu moja kati ya hayo matatu, kama ni NCIC, polisi ama mahakama, kisha utoe maelezo mafupi kwenye nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo na @mKapome. Na bila shaka tutaweza kuendelea na mahojiano haya katika sehemu ya pili ya taarifa hizi iwapo tutapata nafasi.
Tukielekea katika taarifa nyingine ambayo bado inaendelea, mahakama ya juu imekuwa ikitoa mwelekeo kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwasilishwa mbele yake kuanzia mwisho wa wiki jana, ukiwemo wito wa majaji kujiondoa kwenye kesi hiyo. Majaji wawili hata hivyo wamejiondoa katika kusikiza kesi hiyo, wakisema mahakama inakabiliwa na changamoto nyingi zinazotatiza kanuni zinazoongoza mahakama ya juu. Majaji hao ni Jaji Mohamed Ibrahim na Smokin Wanjala.
From the foregoing factual disclosure and parties' submissions, I must concede that I'm seriously conflicted and cannot be able to hear the preliminary objections or interlocutory applications pending any appeals or pending any appeals in the future. This is very unfortunate, and it is with a sad heart that I have to disqualify myself, given that I'm one of the bigger, that I'm aware of the bigger issue of quorum and its deficit. This is a quorum court, and at the moment, the court is facing the most serious challenges it has ever before. In my opinion, I gave to the Chief Justice, which is at my duty to disclose, and also shared with other judges of the court. I opined that the number of judges of the Supreme Court is insufficient because it could lead to a crisis due to quorum deficits.
Sasa Jaji Njoki Ndung'u anatoa kauli zake baada ya Jaji Mohamed Ibrahim, Jackson Ojwang na Smokin Wanjala kutoa kauli zao kuhusiana na kesi hiyo. Kwingineko, saa chache baada ya kuenea habari za kutiwa nguvuni kwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, wakazi wa Migori wamezua maandamano katika mji huo wakiteta dhidi ya hatua hiyo. Wengi walikuwa wamebeba mabango huku wakiikosoa idara ya polisi kwa kumtia nguvuni mwakilishi wao wanaodai ni mtetezi wa wanyonge.
Na tunasema Junet kama hizi tolewa by saa 10. Sisi tumepeleka sanduku ya Moses Kuria kwa mochari, na ikifika saa 10 tunarudi kutoa Moses Kuria, tunapeleka mpaka.
Ameshikwa na hatujui kwa nini anashikwa. In Kenya, there is a law that states that somebody mwenye ameincite watu. By now we expect that Moses Kuria is the one who should be in, not Junet.
We are in solidarity with Junet, and Junet must be released. If not, with other ODM officials, we will continue demonstrating and let the government take this to the bank that we as Suna East, we are not happy with the way he's handling this issue of hate speech.
Naam, tukirejelea taarifa ambayo inatoka katika mahakama ya juu ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na kesi dhidi ya Jaji Rawal na Tunoi ambao wamepinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa kuhusiana na umri wa kustaafu kwao. Hivi sasa tunaungana na wakili kwa njia moja kwa moja akiwa katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, Wakili Danstan Omari. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Tueleze kujiondoa kwa majaji Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim kuna maanisha nini kwa kesi hii hivi sasa?
Asanteni dadangu na Wakenya. Leo kila mtu anaangalia KTN News, anaangalia yale yanayotokea katika mahakama kuu ya ile inayoitwa Supreme Court. Jambo la kwanza ambalo ningearifu Wakenya ni kwamba lile linalojadiliwa leo, lile linaamuliwa leo ni maswala matatu. Je, Omtatah Okiya ameuliza kwamba wale majaji hawawezi kaa pale kwa sababu wote wana mushkil katika ile uamuzi katika ile kesi. Pili, kuna wale wanaosema kwamba Chief Justice alifanya makosa kwa kurudisha tarehe kutoka tarehe 24 mwezi wa 6 hadi tarehe ile ambayo kesi ilikuwa kusikizwa tarehe 2. Kwa hivyo hayo ndio masuala mazito ambayo yanazungumziwa.
Kitu kinachotokea ni kwamba yule Judge Mohamed Ibrahim yeye amesema kwamba anakubaliana na Okiya Omtatah kwamba yeye hawezi kaa katika lile jopo, hawezi isikiza ile kesi, hawezi tatua jambo lolote kwa sababu alizozitoa. Sababu ya kwanza ni kwamba yeye amewahi kwenda kwa mgomo. Pili, yeye amewahi kusema kwamba ule wakati wa kustaafu wa judge lazima uwe ni miaka 74. Kwa hivyo kwa sababu zile mbili haoni kwamba akikaa pale huenda akatoa uamuzi ambao utakubalika na wengi, ambao utakuwa ni uamuzi ambao haujaegemea upande wowote. Kwa sababu ile amesema ana conflict of interest, kwa hivyo amejiondoa. Yule jaji wa pili ambaye pia anaitwa Smokin Wanjala amesema kwamba yeye ni mmoja wa wale waliosema kwamba lazima majaji wastaafu kwa miaka 70. Yeye ni mmojawapo wa wale uketi kwenye lile jopo la Judicial Service Commission. Kwa hivyo iwapo atakaa pale na aweze kuamua ile kesi, basi itakuwa kwamba yeye atakuwa ana mawazo ambayo yamejulikana kabla ya kuamua ile kesi. Pili, amesema kwamba amewahi zungumza na yule judge Rawal, amewahi kuzungumza na yule Judge Tunoi katika kikao chao wale wanamoketi pale, na amewaambia kwamba yeye kwa maoni yake anaonelea kwamba mwaka wa kustaafu wa majaji ni mwaka 70. Kwa hivyo kwa sababu zile yeye pia amejiondoa. Kujiondoa kwa hawa majaji wawili kunamaanisha kwamba iwapo jaji mmoja atajiondoa, na inaonekana kwamba dalili ya kwamba ule Chief Justice pia huenda akaelekea kwenye ule msimamo, kwa sababu Chief Justice ni mmoja wa wale ambao uketi kwenye Judicial Service Commission. Kwa hivyo akijiondoa, basi ile kesi ya Rawal na ile kesi ya Tunoi itakuwa imezama na kuingia majini. Basi ule uamuzi uliotolewa katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, utasimama mpaka ile wakati ambapo Supreme Court itakapojumuishwa. Kwa hivyo hayo ndio mambo yanayoendelea kule kwenye mahakama kuu ya Supreme Court.
Asante sana Wakili Danstan Omari hapo akiwa anatueleza ni kipi ambacho kinatarajiwa sasa wakati ambapo majaji wawili tayari wamejiondoa kutokana na kusikiza kesi hiyo na kutueleza sasa yale ambayo yatakayojiri baadaye. Tukiendelea na taarifa nyingine, kiu ya elimu kwa watoto wa shule ya msingi ya Rimarapera kaunti ya Kilifi imekatwa baada ya mahitaji yao kutimizwa. Miaka mitatu iliyopita nilikuwa kata ya Bamba ambapo hali ya shule hiyo ilikuwa ya kusikitisha. Nilirejea huko juzi na tofauti iliyokuwepo ni tabasamu za wanafunzi zilikuwa kubwa zaidi. Tazama. Asubuhi katika shule ya msingi ya Rimarapera na wanafunzi wanafanya mtihani wa kusoma. Tofauti kati ya madarasa wanayotumia na yaliyotumiwa awali ni kubwa. Miaka mitatu iliyopita walimu na wanafunzi walikalia matofali, lakini haikuwa hoja kubwa kwao, kwani kiu ya masomo ilikuwa kubwa zaidi.
During that time walikuwa kidogo 150, lakini sasa tuko about 250.
Madawati yalinunuliwa na wafadhili siku chache baada ya taarifa kuangaziwa kwenye KTN na ujenzi wa madarasa mapya ukaanza miezi michache baadaye. Wanafunzi wengi eneo hili walilazimika kutembea mwendo mrefu kupata elimu baada ya darasa la tatu, lakini sasa wamejisajili hapa kutokana na kuwepo kwa madarasa, walimu na vifaa.
Candidates ambao wako hapa ni 25 na watafanya mwaka huu na tunataraji watafanya vizuri.
Japo wanajivunia madarasa mapya, jengo la matope lililokuwepo miaka ya nyuma bado linatumika, kwani idadi ya madarasa yaliyojengwa haijatosheleza wanafunzi walioko hapa. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa ilikuwa mwaka wa 2013. Wakati huo hali ilikuwa si hali, lakini sasa wanafunzi wanajivunia madarasa na madawati yanayostahili. Mashirima Kapombe, KTN News, Bamba katika kaunti ya Kilifi. Inaonekana kama mzuka, maana wakati mmoja niko Bamba lakini sasa hii niko hapa. Hiyo ilikuwa taarifa ya awali. Tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mauja.
Mauja ni jambo au mambo yanayochukuliwa au kuaminiwa kuwa na matokeo mabaya, hasa mtu anaponuia kufanya jambo fulani. Mfano katika sentensi, matamshi ya wanasiasa katika siku za hivi majuzi yanasemekana kuwa mauja. Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Vincent Oruka mwenye umri wa miaka 40 sasa anaishi na upweke na maradhi yasiyo na wengi, maradhi ya kukua kwa viungo vya mwili kupita kiasi, kwa kimombo acromegaly, ndiyo yaliyosababisha yeye kuachwa na mke wake anaelia kwamba alitoroka na watoto wake wawili miaka 10 iliyopita. Lofty Matambo alikutana naye na sasa anasimulia kisa cha bwana huyu.
Apatapo dakika mbili tatu, Vincent Oruka hujikaza kupigwa na mwanga wa jua, lakini afahamulo ni kwamba ulimwengu wake ni kijumba hiki.
Saa 5 dakika 19. Good morning.
Awashe redio ili angaa imwongoe na kumwondolea upweke. Mkenya huyu alizaliwa miaka 40 iliyopita. Tulipofika kwake mtaani Karen, alikopewa hifadhi na mwajiri wake wa zaidi ya miaka 10, alikuwa tayari kumeza dawa zake za kila siku ili auwe makali ya maumivu ya ugonjwa usio na wengi, acromegaly.
Hii mkono kuna growth kwa kichwa hapa, sijui iko pande gani, ndio nafanya hii mkono kikuwa kubwa na macho kuniangalia macho yangu sio mzuri, na kichwa vile nakuwa kuwa kuendelea juu,
Vincent alizaliwa mzima, akaishi hadi kufika umri wa kubalehe, akaoa mke aliyempatia watoto wawili, lakini mara akaanza kuona mikono na nyayo zake zikikua zaidi kupita kiasi,
macho sayaoni, naona tu kama natetemeka.
ambapo mke alipoona hali ya mumewe inazidi kudorora akaamua kumtoroka.
Nikaenda na watoto, nikasema sawa, kuenda nayo kuna shida, kama unaona utaweza kusaidia watoto atakuwa tu mzuri.
Lakini acromegaly ni nini haswa?
Ni hali ya mwili na viungo vya mwili kuwa vikubwa kwa njia ambayo si kawaida. Na hii si kulingana tu na hali ya chakula kama obesity, hapana. Hii inatokana na uvimbe wa sehemu ya ubongo inayotoa zile chembechembe ama hormones za kucontrol ukuaji wa mwili.
Daktari Wekesa anaonya kwamba usipotibiwa mapema ugonjwa huu ni hatari kwa maisha.
Uvimbe huu katika sehemu ya ubongo tunaita pituitary gland kwa kimombo, wanapoteza macho kwa ajili ya kufinywa kwa zile nerves zinazotoka kwa macho na kuelekea kwa ubongo.
Cha kutia homa moyo ni kwamba Vincent hamjui babake wala mamake, ni yeye na nafsi yake tu ulimwenguni.
Siwezi kujua nilitokea namna gani ama kwa maneno gani hataki kuniambia. Na mbeleni tu nilijua sitaishi, kwa sababu hata kukula nilikuwa siwezi, nikimeza tu ugali na nyongwa ningekufa kitambo. Hata ningekosa huyu mama singekuwa leo.
Sasa Vincent anaikodolea macho hatari ya maisha yake, ama gharama ya upasuaji wa kichwa, gharama ya makumi ya maelfu ya pesa, lakini hali ya maisha yake ni hii ya kujionea tu kwa macho. Vincent ameshindwa kujitoa katika ulimwengu wake mdogo, kutangamana na ulimwengu na jamii pana, jamii ambayo imemnyima huba na huruma, akitaraji kwamba siku moja huba litamregea na vile vile apate afueni ya mwili ili aweze kuishi kama waja wengine. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya mpira wa voliboli ya kinadada imerejea nchini hii leo baada ya kukamilisha mechi zake katika mashindano ya Grand Prix. Timu hiyo ambayo ilikosa kushinda mechi katika mashindano hayo inaamini kwamba itaboresha matokeo yao siku zijazo.
Alfajiri siku ya Jumanne, timu ya taifa ya voliboli ya kinadada ilirejea nchini. Timu hiyo ilikuwa ikishiriki mechi za kufuzu mashindano ya Olimpiki nchini Puerto Rico kabla ya kuelekea nchini Poland kwa michuano ya Grand Prix. Malkia Strikers walishiriki michuano 6 bila ushindi katika mashindano ya Grand Prix wakiwa katika kundi B. Licha ya kutopata ushindi katika mashindano hayo, Kocha mkuu David Lung'ao anahisi kwamba timu hiyo ilipata kujifunza mengi baada ya kuchuana na miamba wa voliboli duniani.
This time we played so badly, we finished at the bottom of the table, but against very strong opposition. But for me as a coach, I give this team about 3 years. If we have to proceed to Group 1, we have to play well and train well if we get a chance of playing Group 2 again. But from the kind of performance I saw and the kind of preparations we had, I think the team is in very good shape. If we train well, we have a way of going to the top.
Grand Prix, mchezo ilikuwa ngumu. Zile timu ziko group 2 ni zile timu zinakuanga World Cup, World Championship na Olympics. So timu ya Kenya tulifanya ile tungeweza kwa sababu experience ile wako nayo sisi huko hatuna.
Baadhi ya chipukizi kwenye timu hiyo waliovutia wengi na mchezo wao, na kocha huyo anaamini watazidi kung'ara katika siku za usoni.
The three young players who were in the team played so well, and it's going to boost their morale even as we think of playing the next season.
Kenya ilipandishwa hadi kundi B mwaka wa 2015 baada ya kushinda kundi la tatu. Bulgaria, Poland, Puerto Rico na Dominican Republic watawania ushindi katika kundi hilo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza ni jukumu la nani kukabili uchochezi humu nchini. Asilimia 41 wamesema ni NCIC, asilimia 21 wanasema ni polisi, asilimia 38 wanasema ni mahakama. At Amos Mwogi kwenye mtandao wa Twitter anasema ni NCIC, at Joseph Wataka anasema ni mahakama, lakini at Ben Odera anasema ni jukumu la kila Mkenya kuwajibikia usemi wake na kudumisha amani, kuropokwa na kulaumu serikali si hoja. Basi kwenye KTN News tunaendelea na kauli kutoka kwa mahakama ya juu, ambapo hivi sasa Jaji Njoki Ndung'u anatoa kauli zake kuhusiana na iwapo majaji walio katika mahakama ya juu wana mamlaka ya kusikiza kesi hiyo na kama jaji mkuu alijukumika kisheria katika ule uamuzi wake wa kubatilisha ile tarehe aliyotoa Jaji Njoki Ndung'u wakati ambapo Jaji Rawal na Tunoi walipokata rufaa katika mahakama ya juu. Endelea kuwa nasi.